Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam popote pale ulipo duniani, na ewe mpenzi mfuatiliaji wa darasa zetu hizi mbalimbali tunazozitoa kwa ajili ya kuisaidia jamii juu ya changamoto na shida mbalimbali zinazoikabili. Ndugu yangu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi kuwa ni Waislamu na ametupa neema ya Uislamu, na hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hii neema tukufu kabisa ya Uislamu. Wanawachuoni wa umma wanasema awwalu ni'ma wa akbaru ni'ma an'ama Allahu ala almu'min hiya ni'matul imani wal islam. Neema ya kwanza kabisa ndugu yangu iliyokuwa kuwa kubwa, neema iliyo nzito kabisa, si neema ya kupewa mali wala majumba wala wake, bali kile kitendo cha kukubali la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ukawa Muislam. Ndugu yangu, hiyo ni neema kubwa kabisa kuliko neema zote. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema zake hizi mbalimbali anazotuneemesha. Msemaji wa Kiislamu anasema idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am wadawim 'alaiha bishukri lilahi fa innal ilaha sari'un niqam. Daima ndugu yangu Muislam, utakapokuwa umepewa neema fulani, basi kamate vyema neema ile kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na daima kaa utambue ya kuwa chanzo kikuu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuchukua neema zake kwa waja wake ni kuzidisha kwa maasi. Maasi yanapozidi, basi Allah tabaraka wa ta'ala huchukua neema zake kwa waja wake. Ya sahibal ham innal hamma munfarijun abshir bikhairin fa innal farija Allahu. Ewe ndugu yangu mwenye hamu kubwa na huzni, ewe ndugu yangu mwenye shida misukosuko, ewe ndugu yangu uliyekata tamaa juu ya matatizo na dhiki zilizokuandama, mabalaa yaliyokuandama, shida unazozipitia, mazingira magumu mpaka unakata tamaa maskini, wallahi bishara njema ninakupa ndugu yangu, mwenye kufariji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idha bulit, utakapopewa mitihani, misukosuko, ukatikiswa, ndugu yangu Muislam, fafiq billahi warda bihi, basi ridhia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uwafikie uikubali hiyo mitihani na uiridhie kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La tajza'anna fa inna sani'a Allahu, wallahi hakuna mwenye kuondosha mitihani hiyo ndugu yangu, wala usibabaike, kwani Allah tabaraka wa ta'ala pekee ndiyo mwenye kuweza kuondosha mitihani hiyo na misukosuko hiyo. Ndugu yangu Muislam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi al-asmaul husna, na ana Allah tabaraka wa taala majina mazuri. Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni majina mazuri sana. Allah anasema fad'uhu biha, basi muombeni Allah kwa majina yake hayo matukufu. Ndugu yangu Muislam, kama Allah ametoa ofa tumuombe kwa majina yake matukufu, kwa nini ukate tamaa ndugu yangu Muislam? Kwa nini ushinde unalia? Kwa nini upate dhiki? Kwa nini upate tabu wakati Allah ni muweza wa kila kitu, na wewe umemwamini ukamfata ukamkubali na ukaamua kumtii, na yeye amekupa faraja? Ndugu yangu, muombe katika majina yake, mlilie katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha uone maajabu atakayokutendea Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, lazima kwanza ufahamu dhiki, shida, matatizo ni katika sehemu ya maisha. Hakuna mtu asiyekuwa na shida katika huu ulimwengu. Misukosuko unayopitia, dhiki unazozipitia, ndugu yangu Muislam, asa an yakuna khairuk, huenda hiyo ndio ikawa kheri yako. Wa asa an takrahu shay'a fahuwa khairun lakum. Wakati mwingine mnaweza mkachukia jambo, mtihani umekuja ukachukia maskini, ukaghadhibika, ukaona shida, lakini kumbe ile ndiyo kheri yako, kumbe hile ndiyo baraka yako. Na wakati mwingine Allah tabaraka wa taala anasema mnaweza mkalipenda jambo, kumbe lile jambo lina shari na nyinyi. Sasa wakati mwingine unaweza kuwa unatamani hali fulani, kumbe kile unachokitamani kwa wakati ule kwako wewe ni shari kubwa sana, na wewe haujui. Ndugu yangu Muislamu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ana yeye Allah majina matukufu, basi tuweze kumuomba Allah tabaraka wa taala kwa majina hayo matukufu. Nami leo ninakufundisha moja katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, jina tukufu, jina zito kabisa, jina linalotikisa arshi ya Allah, jina ambalo ukilitumia kwa imani na yaqini, ndugu yangu Muislamu, wallahi nakuapia ndugu Muislamu, shida zako, huzuni zako, machozi yako, wallahi ndiyo mwisho wake utakuwa umewadia. Tia imani, tia yaqini, alafu ridhia hayo anayokukadiria Allah tabaraka wa taala kwa hivi sasa yaweze kukufika na yaweze Kukukuta. Nini sasa ndugu yangu Muislamu unatakiwa kufanya? Sikiliza hadithi ya Habibuna al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama, sikiliza hadithi ya kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hii ndiyo nuru ya uongofu, kiumbe bora, kiumbe mtakatifu, hakuna mfano wake, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye Allah ametakasa ulimi wake ya kuwa kila anachokisema Mtume Muhammad ni wahai kutoka kwa Allah na wala si porojo kama wanavyosema hao wanaojiita manabii wa uongo na manabii feki kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini Allah anamtakasa mtume wake? Allah tabaraka wa ta'ala anasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na wala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, ila kila anachokisema na kukizungumza ni wahai mtakatifu kutoka katika Lauhul Mahfudh, mbele ya arsh, juu ya mbingu ya saba huko katika ufalme unaotisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anachokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia katika hadithi yake sahihi kabisa? Ewe ndugu yangu uliyekata tamaa, ewe ndugu yangu mwenye shida na misukosuko, ewe ndugu yangu mwenye mabalaa na shida, nini? Msikilize Mtume Muhammad anasema, Mtume anasema alidhu alidhu biyadhal jalali wal ikram, enyi Waislamu, enyi waumini, enyi wenye dhiki, enyi wenye shida, enyi maskini, enyi mafakiri, enyi mliokata tamaa, ng'ang'anieni jina la Allah linaloitwa ya dhal jalali wal ikram. Kamateni jina la Allah linaloitwa ya dhal jalali wal ikram, ling'ang'anieni kwa magego ya dhal jalali wal ikram. Ndugu yangu Muislam, wallahi ni aibu kupata dhiki wakati kuna ya dhal jalali wal ikram. Kwa nini ukate tamaa wakati kuna ya dhal jalali wal ikram? Shida ikiwa zimekufika ndugu yangu Muislam, balaa zimekufika hadi unakaribia kukata tamaa, sali rakaa mbili ndugu yangu Muislam. Katika rakaa zako hizo mbili utakazozisali, sijda yako ya mwisho pale kwa khushui ya hali ya juu, ndugu yangu Muislam, mwite Allah tabaraka wa taala, wala usiseme shida yako yoyote. Katika sijda yako ile mwite Allah kwa jina lake hili linalotikisa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, linalotikisa mbingu saba mpaka ufalme mkuu, ufalme wa Allah, ufalme unaotisha, unatikisika kwa jina hili tukufu la Allah tabaraka wa taala. Katika sijda yako ya mwisho pale, shida zimekufika, ikiwezekana mpaka machozi ya kutoke, mwambie Allah ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. Ndugu yangu Muislamu, wallahi shida zako, misukosuko yako, mitihani yako, balaa zako zinazokuandama hadi unakata tamaa, ndugu yangu Muislamu, na kuwa pia huo ndio utakuwa mwisho wake, kwani jina hili ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa imani na yaqini, basi Allah tabaraka wa ta'ala anakutatulia shida zako, anakuondoshea matatizo yako. Mtume anasema ng'ang'anieni, shikamaneni na ya dhal jalali wal ikram. Kuanzia leo ndugu yangu Muislamu, ebu anza kulitumia hili jina ya dhal jalali wal ikram kila unaposali, mwisho wako wa dua usikose kuomba ukasema ya dhal jalali wal ikram. Wakati mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alimsikia mmoja katika watu akiomba dua. Dua gani aliyoomba? Alikuwa akisema Allahumma inni as'aluk bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannan badi'u samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Mtume alipoisikia hii dua akasema, hakika muombaji ameomba kwa jina la Allah tukufu, ambalo Allah akiombwa kwa jina hilo basi Allah tabaraka wa taala hutoa pale pale juu ya kile ambacho mtu alichomuomba Allah subhanahu wa taala. Kwa nini?
Kaomba kwa jina miongoni mwa majina ya Allah ambayo Allah ukimuomba kwa jina hilo hana kipingamizi na wewe ndugu yangu Muislamu, anakupatia kile ulichomuomba. Naomba Allah tabaraka wa taala azijaze nyoyo zetu imani, azijaze nyoyo yetu yaqini, ili tuweze kumwabudu yeye Allah subhanahu wa taala na kumuomba yeye na kutumia jina hili. Ndugu yangu Muislamu, mwisho kabisa nakwambia usikate tamaa wala usihuzunike wala usisikitike, ng'ang'ania ya dhal jalali wal ikram, wallahi utaona maajabu makubwa kabisa. Mganga wa kienyeji hatokusaidia, kukoga dawa njia panda hakutokusaidia, kuvunja nazi njia panda hakutokusaidia, kumvunja mayai katika majalala haitokusaidia ndugu yangu Muislamu, bali utasababishia manuksi na mamikosi na hasadi na vijicho bado haviwezi kuondoka. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwite ya dhal jalali wal ikram, kisha na yeye utaona na kuitika. Na wanawachuoni wanasema wakati unaomba maombi yako, miongoni mwa alama na dalili za kukubaliwa dua, basi utahisi mwili wako unasisimka, mwili unakucheza. Na haya mara ngapi tunayaona ndugu zangu Waislamu? Wallahi, ukilitaja hili jina kwa yaqini na iman, utaona mpaka mwili unakusisimka, nywele zinakusimama, unamtaja bingwa wa mabingwa, mfalme mkuu asiyeshindwa na kitu, ghaniyun anil alamin, dhul jalali wal ikram. Allah subhanahu wa ta'ala, lazima mwili wako utikisike, lazima nywele zikusimame. Kwa nini? Ni mfalme mkuu ndugu yangu unamtaja huyo, hashindwi na kitu. Ukiweka imani kwake yeye, shida zako na matatizo yako yote yanakwisha kabisa. Innahu la yai'as an rauhillahi illa alqaumil kafirin, kwa hakika hali ilivyo hawakati tamaa ila watu waliokufuru. Muislamu neva katu katu usithubutu kukata tamaa katika maisha yako. Allah tabaraka wa taala anatukataza na anasema sifa ya kukata tamaa ni sifa ya makafiri, na makafiri wana sifa ya kwenda motoni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.